Maiti ya aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati imewasili huko Kitale tayari kwa mazishi yatakayofanyika hapo siku ya Jumamosi. Mwandishi wetu Collins Shitiabai na maelezo zaidi.
Katika uwanja wa ndege wa Kitale ambapo familia na marafiki wa mwenda zake Wafula Chebukati wanangoja mwili wake kutua hapa katika safari ya mwisho ya kumpumzisha Wafula Chebukati. Mapema tulijumuika na familia ambapo walikuwa wanaimba nyimbo za kuabudu.
And again kuna kwa mambo ya primary health care. Kwa hivyo nakubaliana na yeye nusu.
Pia viongozi katika eneo hili waliweza kutoa wito wa amani wakati wa mazishi, ambapo mazishi inatarajiwa kufanyika katika eneo la Sabata siku ya Jumamosi, wakitoa wito kwa vijana kutotumika kuzua vurugu katika mazishi hayo na kuhakikisha kwamba usalama wa kutosha, kwani wageni wengi wanatarajiwa kufika katika eneo hilo.
Watu wa Trans Nzoia tujitokeze kwa wingi, na afadhali wale ambao watakuja, tunaenda kusindikiza mpendo wetu. Hakuna mambo ingine ile nasikia hu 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 hu. Mimi sitaki nisijue hiyo. I have no problem with anybody talking, lakini hii mambo si ya siasa. Kama ingekuwa mimi nimekufa, mngeongea siasa, kama mwingine MCA wetu au nini, lakini sasa ni mzee, alikuwa mtu wa heshima, na tulikuwa sisi wote Kenya mzima tulikuwa nampenda kabisa, naye ameenda zake, na hakuwa, he was a civil servant, servant for everybody. So mambo ya siasa tuwake kando, tuongojee siasa itakuja bwana, itakuja 2027 si mbali sana.
Na utakapoondoka hapa utapelekwa hadi nyumbani kwao katika eneo bunge la Kwanza, kijiji cha Kapomboi, wanaita wenyewe katika eneo hilo wanaita Nairobi ndogo. Kutoka katika eneo hilo pia itasafirishwa hadi kwake ili kulala usiku kucha. Kabla ya hapo kesho kutakuwa na ibada ya wakfu ambayo itafanyika katika eneo hilo, na pia tunaelezewa kwamba kesho ndio viongozi wengi wataruhusiwa kuzungumza, japo siku ya Jumamosi wale ambao watakuzungumza ni wale maafisa wa ngazi ya juu serikalini pekee, ili kuzuia mtafaruku wa kisiasa ambao umekuwa ukishuhudiwa sana wakati wa mazishi ya haiba ya juu katika eneo hili la Magharibi. Bado tunaendelea kufuatilia swala hili. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako studio.